Yaani hapa vitu vingine hivi si tunamwangalia mzee.
Na toka siku tumeongea hiyo.
Kivipi?
Eh?
Kivipi? Yaani mnataka mimi nife afu mchukue hili jumba lote. Ndio dhana zenu ndo zilivyo.
Angalia mawazo yake.
Si ndio?
Sasa mzee ufe wewe kwa sababu gani?
Na kwa nini sisi tunaongelea kingine?
Kwa sababu gani tena?
Wewe ushazeeka.
Mnachekesha.
Wewe ushazeeka, umri umeenda, lazima tuangalie sisi kama njemba zako.
Eh.
Tuangalie utakula nini, vitu gani usifanye, vitu gani utakiwi kupewa.
Vitu gani ufanye?
Na ndio maana tukasema hapa mtu Sabla yuko wapi?
Huko sio kuna basi atakuwa anaongea na simu.
Afanye kuna mtu kampango
Kuna mtu anaongea naye, nimemwacha
Anaongea na simu. Sikwambia anaongea na simu.
Sabla! Sabla!
Abe kaka.
Mimi nimempa viatu asubuhi mimi anifulie.
Njoo huku.
Hapa eh?
alafu kanibanza
Lakini haya unajua nanga uliosema hayo mazuri kwangu.
Anaongea na simu.
Lazima uangaliwe mzee.
Mazuri.
Umeona? Nikwambia.
Wewe ulikuwa
We Sabla, usiulize wewe.
Si unaulizwa hapo alafu unanyamaza kimya.
Watoto wa siku hizi hawa.
Hivi wewe kuna kitu gani kinakuzuzua kiasi kwamba watu wanajadili jambo wewe unashindwa kuelewa? Huo upuuzi unaofanya huo, nani atakuwa anamfulia mzee?
Mbona mchokozi?
Ni scroll 70.
Hizo 70 mtu mmoja.
Eh, eti.
Sabla, umeanza kukengeuka tena eh? Kuna mtu anakuvuruga akili yako.
Hapana kaka.
Hivyo unajua thamani yako hapa ndani hapa?
Yaani hata hapo
Yaani hivyo unavyovifanya hapa, nani atapika hapa ndani?
Nanga.
Nani atamfulia mzee singlet zake?
Wewe huyu ana tabia moja huyu. Anaweza akawa anaongea na simu, akigeuka akikuona huyo hapa, anaificha ambia subiri subiri. Sio tabia nzuri.
Kwa Sabla, hivyo vitu unavyovifanya ushai kufikiria mimi nani atafua laba zangu hapa? Nani anakuvuruga akili? Bado mimi naongea unachezea simu.
Hapana kaka, sio hivyo.
Ila kwa sababu wewe ushaanza eh?
Hapana kaka, bado sijaanza.
Ila.
Kwa wewe hujaanza kitu gani?
Hamna baba. Ni kuna huyo mkaka anaitwa Nishai. Ndio ameniambia ananipenda lakini ana mke.
Akupendi huyo. Yaani haiwezekani mtu ana mkeo akupende wewe.
Ngoja
Huyo akupendi.
Sasa huyo mtu sana familia yake huyo.
Nishaya
Nini?
Pokea. Pokea hiyo simu.
Hapo weka loudspeaker.
Pokea hiyo simu.
Weka loudspeaker.
Alo.
Sabla, Sabla. Wewe mwanamke mbona unanivuruga wewe akili yangu vipi? Mbona kupiga simu leo simu inaita tu?
Hapana, nilikuwa ndani.
Ha?
Sikiliza, unajua mimi na wivu. Unajua mimi niko wapi? Niko nje hapa getini kwenu.
Uko nje? Nakuja.
Njoo ndio, sio unaambia unakuja unaambia njoo. Wewe vipi wewe?
Nenda sasa. Sasa
Sasa sikiliza. Futa machozi yako. Umenielewa? Nenda kama ulivyotoka huku, taratibu nenda pale. Sawa?
Nani? Alafu
Toka.
yaani yule akishatoka ufanye kila linalowezekana yule aingie ndani.
Wewe ingia naye ndani.
Aingie ndani.
Ingia naye ndani, ingia naye ndani. Nenda sasa.
Nenda nenda nenda.
Wewe muingize ndani.
Sasa ndio unaenda na sura hiyo kama unatoka kwenye msiba.
Nenda sasa.
Usinune, cheka, cheka.
Tabasamu.
Tabasamu sasa.
Haya, nenda, nenda, nenda.
Uhakikisha anaingia ndani.
Baby.
Mtoto Sabla. Niambie mtoto.
Poa.
Mzima. Uko poa? Unajua nilichopenda mimi rangi yako kitu hichi kimoja, rangi yako ni kama taa. Kwa naweza hata nikaa mimi kizani, ushaanza sasa. Wewe ni mbovu hivi vitu hivi. Ingia kwenye chombo, ingia kwenye chombo.
Ndani?
Ingia tu mara moja, mara moja tu. Sabla, unajua unanivuruga mtoto.
Amna baby.
Kweli unanivuruga unajua.
Nilikuwa ndani nimelala.
Sasa mnapiga simu miss call 72 hujaziona baby?
Nimeziona lakini simu ilikuwa ina sauti.
Sikiliza. Sikiliza bana, sikiliza usinivuruge. Unajua mpaka mimi natoka nilikotoka, mpaka nafika tu nakuja hapa kijijini kwenu soma, unajua nimejaribu nimerisk unajua. Wewe nani anachungulia kichwa kabeseni?
Najua. Hata sijui.
Huyu si mtu. Ona kana.
Amna baby.
Hapana, mtu anachungulia bwana, huyu sio mtu anachungulia huyu. Sio kuna mtu mwingine anachungulia kwa nje. Hamna mtu.
Mazonge mtaona mazonge huyu. Una kichwa kabisa ni nani? Huyu. Oh, si we, si mtu huyu.
Hamna baby, uni.
Oe. Subiri. Oya. Mtapiga mtu bastola nani? Oh, mtaa una mauzauza ni watu wanachungula chungula na sio waoni. Huyu nani ana kichwa cha beseni kwa kachungulia kwa. Sikiza, njoo nje, njoo nje. Njoo nje. Huu mtaa una wivu. Usining'ong'oneze Sabla bwana. Wewe niambie, si niko hapa, shida nini?
Basi twende ndani.
Ndani, wewe umesema babako yupo.
Baba amelala.
Wewe. Ah, sasa sikiliza. Unajua hata mimi mwenyewe nafikiria kwenye bajeti zangu.
Baby, mbona gari linaondoka?
Ah, hiyo gari unajua naichaji, gari ya kuchaji za.
Tuitembee yenyewe.
Haina usijali.
Baby, mwenzako mimi naogopa, twende basi ndani.
Sawa, mwenyewe nafikiria kama sio gesi tulikuwa tunamaliza kwenye gari mumo. Hakika kama unasema kwenye kitonga nini? Mzee. Hapo unajua yaani maana yangu.
Miwani yako nzuri baby.
Unajua hapa kama nani? Kama mjusi.
Yeah.
Unajua kama nani pia? Kama kenge. Sio ndio kigari, sio.
Basi. Karibu. Karibu sana.
Huko unaona kama kuna ukimya huko.
Kuna ukimya.
Ukimya huko bwana. Karibu sana shemeji.
Karibu.
Ukimya huko, karibu sana.
Sabla. Ulisema babako amelala?
Ah, ndo ameamka.
Tumeamka.
Huyu hapa kakangu mkubwa. Huyu hapa babangu. Huyu hapa kakangu alionifuata. Huyu kakangu mwingine.
Shikamoo baba.
Marhaba. Hii ndo familia ya mzee Nyegere. Mzee Nyegere ndo mimi. Huyu hapa anaitwa Nanga Nyegere.
Ndio.
Kama unamuona. Mlewa Nyegere. Alafu unakuja Zito Nyegere. Hii yote timu Nyegere.
Nyegere. Zito Nyegere. Maliza.
Sabla kuniambia kama una ndugu zako hivi.
Come on,
Tupo. Maliza Nyegere.
Wewe ungetulia.
Tulia. Tulia.
Hizo ndo mila zetu.
Cheza na koti, cheza na koti.
Toa kwa
Toa koti.
Ai, kiwalo.
Usijali shemeji.
Kiwalo changu.
Shemeji. Hakukwambia kama anasoma shemeji?
Unasoma?
Yeah, anasoma la saba.
Uko la saba Sabla kweli?
Unabisha.
Yeah.
Unabisha.
Nikaja niambia kama la saba.
Na si unajua sheria ya nchi, ukitembea na mwanafunzi inakuwaje?
Miaka 30.
Haya, na una miaka mingapi?
Mimi ni miaka 24. Na miaka 34. Okay, na miaka 40.
Uongo, una mingapi?
Yaani okay, kiukweli kabisa mimi na miaka 55.
Haya, miaka 55 na 30 ya jela.
Na jela tena kwa tena Mandela.
Mzee, cheza na hizo. Cheza na hizo hela.
Baba mkwe. Ndo nani?
Hizo hizo.
Naomba niongee
Tulia.
Haina shida.
Ukweli wa Mungu.
Shemeji, ukweli tunaujua.
Ndio maadili yetu haya.
Shemeji tulia. Shemeji tulia.
Ndio maadili.
Kaka unanisahau,
Sasa alafu Mlewa, wewe si umesoma VETA? Umesoma VETA?
Nimeona funguo.
Funguo hizo. Dili nazo zote.
Funguo gari si ya kwangu kaka.
Sawa, sawa.
Tulia, tulia.
Tulia tu.
Gari ipo nje.
Angalia hapo nje. Sogea, sogea.
Hii hapo ya kijani.
Iangalie, iangalie.
Ile gari kiukweli wa Mungu, ile gari mimi sio kwangu, nifanya kuwazima.
Haina nini? Sabla nini?
Anaiweka sawa, anaiweka sawa.
Na mimi.
Nini?
Napata kitu.
Sasa si kwenye familia hii mgausi ndio nawe umo.
Naomba hilo koti.
La nini?
Sabla.
Subiri,
Ukuniambia kama familia yako ya komando Yoso, mbona komando Yoso
Naomba sasa shemeji. Shemeji.
Blaza.
Wa shemeji.
Shemeji.
Wa shemeji tulia.
Shemeji sangu, shemeji.
Tulia kwanza. Toa hii. Toa hii. Toa hii.
Alafu nzuri.
Kaka.
Nini hiyo?
Hii si kondomu hii.
Hii sio kondomu kaka.
Hii nini kama sio kondomu?
Hii foil.
Watu kutuharibia mdogo wetu eh?
Hamna.
Watu kutuharibia mdogo wetu.
Hapana, hapana.
Nini?
Hii foil.
Sawa.
Hajawahi huyu mtoto ujue, hajawahi. Huyu hajawahi huyu.
Hajawahi kweli.
Mimi mwanangu hajawahi.
Mimi nilikuwa naona kitu kimoja hapa.
Shemeji unanivua.
Hamna.
Naomba viatu.
Hapa viatu.
Shemeji.
Wa shemeji. Bwana karibu sana hapa nyumbani.
Shemeji. Kweli.
Ndugu zako tupo. Na uzuri familia hii na majembe. Na wewe jembe unaongezeka. Bwana.
Sabla, mbona kuniambia kama familia yako ndio iko hivi?
Come on, come on baby.
Kama
Jisikie hapa nyumbani.
Ndio maadili yetu baba.
Naomba hii, naomba hii.
Shemeji mnanivua nguo.
Naomba hii, naomba hii.
Shemeji mnanisaula.
Hii inamtosha mzee wangu.
Si Sabla. Sabla kuniambia.
Toka muda kama na familia yako
Dogo piga gia dogo.
Nani?
Naomba na hivi.
Vest naomba niachie. Niachie vest.
Ah, na naomba hii.
Naomba niachie vest jamani. Ah, nimechukua na vest.
Ah, alafu ujue hizi dharau ujue baba. Sasa
Break ipo wapi break?
Sasa gari miazima. Gari sio Hiyo gari sio ya kwangu.
VETA.
Sikiliza, tusikilizane huku. Dogo piga gia. Oya, Zito. Zito. Yaani nyinyi wewe wenyeji, wewe una garden love, mzee ana garden love. Mimi peke yake ndo sina. Alafu eti mgeni ana garden love si dharau.
Kachukua kisu.
Wa Kambale.
Kachukua
Lete kisu.
Leta kisu.
Leta kisu jikoni.
Kwa ajili ya nini tena kisu?
Tutatoa hizi.
Sasa mnanitoa hapo.